Usisahau kusubscribe, like na comment.
Sasa kuna mambo ya msingi ambayo ningependa kuyasema, ambayo ndiyo yatatuongoza katika kusimamia kanuni na sheria hii tuliyopitisha. La kwanza ni hakuna kupigana virungu. Hatutegemei katika zoezi hili tutaona kina mama wanabebwa juu juu, wazee, vijana, inakuwa vurugu. Hilo ni jambo la msingi kabisa. Kwa maana hiyo tutatumia muda mrefu kuelimishana na kuelezana na kuambizana, na wale ambao sasa watakuwa ni wabishi kabisa, ndipo ambapo sheria kali itatumika na kukamatana. Lakini hatutegemei kabisa. Tutategemea watu wasitumie mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1, kwa sababu sheria ndio inaanza kutumika. Lakini hatutegemei kuona wanamgambo wamewashika kina mama na wazee wanawapiga virungu kwa sababu kakutwa na mfuko mmoja au miwili huko sokoni. Utakapokutwa na mfuko wa plastiki kuanzia tarehe 1 ni kosa, na utaratibu wa utozaji wa ile fine umeelezwa, na nadhani wanasheria wamewaeleza. Kuna fine za aina mbili. Kuna sheria inaitwa compounding fine, kwamba kuna karatasi unapewa una sign pale kuhusu fine hiyo, na ikishindikana ndio mnapelekana mahakamani. Kwa hiyo huo ni msingi wa kwanza. Hatutegemei vurugu, hatutegemei watu kupigana virungu, hatutegemei kuporana mali, kwamba nimekukuta unatumia mfuko wa plastiki, kwa hiyo umetozwa fine, alafu umesema mimi sina sasa hivi, basi mtu anachukua soda zako, mayai yako, juisi yako, masufuria yako. Hiyo hatutegemei, kwa sababu sivyo ambavyo sheria inapaswa kufanya kazi. Huo ni msingi wa pili. Msingi wa tatu, tutapita kwenye maduka na magenge kuona kama watu wanatumia mifuko ya plastiki na kama sheria hii inatekelezwa. Lakini hatutegemei kusimamisha watu na kuwasachi mifuko yao na mali zao na mabegi yao kama wana mifuko ya plastiki. Unapouona mtu anautumia ndipo unapompiga faini, amefanya kosa, na sio kumwambia hebu fungua gari tuone humo ndani, au fungua nyumba yako tuone humo ndani. Mtu anapoonwa dukani kwamba ana mifuko mle anaiuza, ndio kosa. Anapokutwa ameushika na utumia, ameonekana, ni kosa. Lakini hatutegemei pale airport mabegi yote yafunguliwe ya wasafiri au kwenye vituo vya mabasi kutafuta mfuko mmoja au miwili. Kwa wale watakaopewa jukumu hili, huo ni msingi mwingine. Swala la matumizi ya mifuko ya plastiki ni swala la mabadiliko ya tabia vile vile, ambalo lazima tuende nalo kwa msingi huo. Kwa hiyo wale ambao watanyanyasa na kwenda zaidi ya mahitaji ya sheria watakuwa wanafanya makosa wao wenyewe. Kwa huo ni msingi mwingine. Msingi mwingine ni kwamba kanuni imetoa mamlaka kwa taasisi mbalimbali kutoza faini. NEMC wanatoza faini kwa sheria hii, na halmashauri pia zinatoza faini, serikali za mitaa zimepewa nguvu ya kutoza faini kwa sheria hii. Na kwa sasa faini za kanuni hii zitabaki kwa wale wanaozitoza. Hatutakuja ndio. Kwa kama serikali ya mtaa mtatoza faini kwa mujibu wa kanuni hii, faini zile mtabaki nazo. Kwa sasa hadi utaratibu huko mbele tutakapoangalia utaratibu mwingineo. Naomba nirudie kwamba serikali za mitaa zimepewa mamlaka ya kutoza faini kwa sheria mbalimbali, hata sheria zenu ndogo za usafi Faini ndio. Sasa katika sheria hii iliyopitishwa pia tumewapa mamlaka ya kutoza hizi faini, lakini pia tumewapa mamlaka ya kubaki na hizo faini ambazo mtakuwa mnazitoza. Haitakuja mtu na nyingine. Faini sio chanzo cha mapato, hatujatengeneza chanzo kipya cha mapato kwamba sasa mhangaike kwamba kuna hii imetoka na tunataka tununue madawati basi tumepata chanzo. Hapana, hiyo si sawa. Kwa hilo ni nyingine. Msingi mwingine ambao ningependa muondoke nao ni kwamba kuna mlolongo wa makosa kwenye hizi sheria. Nadhani mmeambiwa kuna makosa ya watengenezaji kwenye kiwanda na waingizaji importers, wanaoingiza mifuko kutoka nje ya nchi na wanaotengeneza kwenye viwanda hivi. Haya makosa yana faini ya milioni 20 na kifungo na kadhalika. Sasa kuna wale wanaoyauza, wanauza mifuko madukani, na kuna wale wanaosambaza, na kuna wale wanaomiliki, na kuna wale wanaotumia. Haya makosa yako mbalimbali, na mtaona faini ya kuwa na mfuko ndio ndogo zaidi, ni shilingi 30,000, sio pungua 30,000. Na faini ya kutengeneza na kuingiza kutoka nje ya nchi ni milioni 20. Na hapa katikati faini mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, like